Kuimba na kusifu ni njia ya kumtambua Mungu, kutambua umuhimu wake, kutambua thamani ya Mungu na kutambua nafasi ya Mungu kwenye maisha yetu. Katika dunia hii hakuna kitu ambacho katika vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu ni recognition, kutambuliwa. Unapoona tunaenda mahali anaanza kutambulishwa mtu, anatambulishwa protocol wa kwanza mpaka wa mwisho. There is power, kuna nguvu katika kutambuliwa. Umewahi kwenda mahali ukasahaulika? Kinauma, hata kama unajua aliyekuwa anatambulisha, unajua ni kweli amekusahau, lakini kinauma, amenionaje? Hata akijitetea kinauma. Kwa hiyo hakuna kitu cha thamani kama kutambuliwa. Sio kutambuliwa tu, kutambuliwa na umuhimu wako. Hata kama wewe sio mchungaji, ni mpishi, saa tunakula tutambue hii chakula rojo ilivyokuwa tamu, fulani ndo amepika, na yeye anajisikia faraja. Hata mtu anayedeki chooni, tukienda kule tukikuta kusafi, turudi tuseme jamani, aisee chooni leo kusafi, anajisikia faraja. Kuna mwingine ukimsifia kwa kudeki chooni anajisikia vibaya, lakini yule ambaye amefanya anajisikia faraja. Hakuna kitu kibaya kama kudharauliwa. Na kitu ambacho kinaua watu ni kudharauliwa. So ili uweze kushinda hiyo spirit ya kudharauliwa, cha kwanza inatakiwa uwe na dharau kuliko watu wanaokudharau. Mtu yeyote akikudharau, inatakiwa umdharau mara mbili yake ili asikuchukulie poa. Lakini haina maana umjibu kwa madharau dharau. Mchukulie tu mjinga. Dunia leo ni dunia ya kudharauliana jamani. Kwa mtu yeyote mwenye dharau ni mjinga. Kwa mimi ukidharau mimi siwezi kosa usingizi tu umedharau mimi. Mama nani show mimi. Nisilale tu umedharau.